And tell you where they have come from.
Na watawaambia wametoka wapi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen. Jesus is so good.
Yesu ni mwema.
My name is Amberlynn,
Jina lake ni Amberlin,
and I come from Canada with my husband, Lucas.
ninatoka Canada. Huyo ni mume wangu Lucas.
Hey, come on, clap.
Piga makofi kwa ajili yao.
Wow.
We are so blessed and thankful to be here.
Tuko na furaha na shukrani kuwa mahali hapa.
This is our first time in Kenya,
Hii ndiyo siku yetu ya kwanza Kenya,
and we love Kenya.
na tunapenda Kenya.
I love your smiles,
Ninapenda vile mnatabasamu, hebu mtabasamu kidogo.
and I love the way you dance.
Na pia ninapenda vile mna dance, mnacheza.
You need to come to Canada and teach us how to dance.
Inafaa mkuje Canada mtufundishe jinsi ya kucheza.
Canada, Canada.
And I'm so excited for what Jesus is going to do tonight,
Niko na msisimuko kwa kile ambacho Yesu atafanya jioni ya leo,
because I believe he is going to move powerfully in your life.
maana ninaamini atatembea kwa njia kuu katika maisha yako
And many of your lives tonight,
na wengi wa maisha yenu leo jioni
you will be changed forever
utabadilika milele.
through the power of the Holy Spirit.
Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Let's give Jesus a big hallelujah!
Hebu mpe Yesu haleluya kubwa. Asante.
People of Migori, hello.
Jomigori, habari zenu?
My name is Lucas. I'm from Canada.
Jina langu ni Lucas, nimetoka Canada.
And as Amberlynn said, she's my beautiful wife.
Jinsi Amberlin amesema ni mke wangu mrembo.
I want to thank you for your warm welcome here in Migori.
Na nawashukuru kwa kunikaribisha kwa moyo mkunjufu hapa Migori.
As she said, you people know how to really dance.
Na amesema ninyi watu mnajua kudance.
And I love seeing you dance for Christ.
Napenda nikiona mkidansia Yesu.
Let's go on tonight and make Jesus known. Amen.
Wacha tuondoke hapa na ufanye Yesu ajulikane.
Hello, I'm Jana,
Halo, jina langu ni Joanna, nimetoka Amerika.
and I'm from the United States. This is my fourth time to Kenya,
Hii ni mara yangu ya 4 kuja Kenya,
but the last time I came,
lakini siku ya mwisho nilikuja nilikuwa navaa miwani.
I wore glasses. Jesus is the healer.
Yesu ambaye ni mponyaji, ambaye yuko hapa jioni ya leo,
He is here tonight, and he will heal you just like he's healed my eye.
na atakuponya jinsi aliponya mimi macho yangu.
Hallelujah.
And all you have to do is ask him into your heart to be your Savior.
Ile kitu ambayo inafaa ufanye ni kumkaribisha kama mwokozi wa moyo wako.
Believe that he is your healer,
Amini yeye ni mponyaji
and you can receive the same gift that he's given me.
na utapokea ile zawadi alinipatia.
One of my favorite scripture verses, Psalms 103:3.
Ile andiko napenda kwenye Biblia ni Zaburi 103 mstari wa 3.
He forgives all of our sins,
Anatusamea makosa yetu yote na anatuponya magonjwa yetu yote.
and he heals all of our diseases. And I'm so excited tonight that I get to see you without glasses on.
Na niko na furaha jioni ya leo kama naweza kuona bila kuvaa ngolo.
Hallelujah.
Hello.
Halo.
My name is Megan,
Jina lake ni vile alivyosema.
and I have dreamed of coming to Africa
Niko na furaha nimefika Afrika kwa miaka 30.
for 30 years. Seeing you is my...
Nikiwaona ni furaha yangu.
And
Na
today, my dream
leo ndoto yangu au maono yangu
that each and every one knows Jesus and has Jesus in your heart.
ni kwamba kila mmoja wenu amjue Yesu na kuwe na Yesu kwa maisha yake.
Because without Jesus, I can do nothing.
Maana bila Yesu siwezi jambo lolote.
But he came into my heart.
Na alipoingia kwa moyo wangu akaniokoa, akaokoa watoto wangu, akanipea neno lake, na hakuna kitu kingine chochote.
He saved my soul. He saved my children. He gave me his word. And if he does nothing else, I will forever worship him and be grateful to him today.
Nitamwabudu milele na nikuwe na yeye siku yote.
You are my dream come true,
Wewe ndiye ndoto yangu ambayo leo imetimia, na
and I'm so glad to see each and every one of you.
niko na furaha kuona kila mmoja wenu.
Hello.
Halo.
My name is Evangelist Scott from America,
Jina langu ni Scott, nimetoka Amerika
and I'm so thankful to be here with you.
na niko na furaha kuwa hapa pamoja nanyi.
This is my third time to Kenya
Hii mara yangu ya tatu kuja Kenya
and my third time to Migori.
na mara yangu ya tatu kuja Migori,
And I just love the people here.
na ninapenda watu wa hapa bure.
I just can't explain it. God has given me a heart for you.
Hata siwezi nikaelezea, lakini Mungu amenipatia moyo kwa ajili yenu.
You are a beautiful people.
Ninyi ni watu warembo na watanashati,
You have such big hearts.
mko na moyo mkubwa,
And God has a special place in his heart for you.
na Mungu ako na sehemu maalum kwa moyo wake kwa ajili ya watu wa Migori.
I'm so thankful
Niko na shukrani kubwa
that tonight I'm going to get to see
ya kwamba jioni ya leo ninaenda kuona
God show up in this place
Mungu akijidhihirisha sehemu hii
and work many miracles among you.
na akifanya miujiza mingi hapa.
We've already seen many miracles,
Tumeshaona miujiza mingi na ndio imeanza.
and he's just getting started. Amen.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu jamani.
Good evening, Migori!
Habari za jioni Migori.
Are you happy?
Je, mko na furaha?
Wow!
Wow.
Jesus loves you so much.
Yesu anawapenda sana.
My name is Joshua, and I'm from Canada, and I'm so happy to be here with all of you.
Anaitwa Joshua. Nimetoka Canada. Niko na furaha kuwa pamoja nanyi wote.
And I know that Jesus is here tonight.
Ninajua ya kwamba Yesu ako hapa jioni ya leo.
Jesus has been waiting to meet each and every one of you
Yesu amekuwa akisubiri akutane na kila mmoja wenu na kuongea na moyo wako na kuponya moyo wako,
and to speak to your heart and to heal your heart. And he is inviting you tonight
na anakualika jioni
for you to make Jesus the Lord of your life.
ili wewe ukutane na Yesu, mfalme na Bwana wa maisha yako.
And I want to talk to the young men in the back.
Nataka niongee na wale vijana kule nyuma.
My friends, I once was like you.
Rafiki zangu, nilikuanga kama nyinyi.
Don't believe
Wale sikuamini,
that Jesus can love me.
lakini sikuamini Yesu anaweza kunipenda.
But if you trust him, and if you open your heart tonight,
Na ukimwamini na ukifungua moyo jioni ya leo, watu walio kwenye barabara,
people on the street, Jesus is going to meet you tonight.
Yesu atakutana na wewe leo,
He's going to make himself real to you tonight.
atajidhihirisha kwako.
Let's give a big hand clap to Jesus.
Weka mikono juu kwa Yesu.
Hallelujah! Oh, can you clap for the team?
Haleluya! Wapigie mfalme makofi.
Hallelujah!
Haleluya!
Now, my friends,
Marafiki zangu, mnanisikia?
can you hear me? Come here, give me a wave. Hallelujah, if you can hear me.
Hebu nipungie hivi, nipungie hivi.
Hey, I love you.
Hey, nawapenda.
I love you.
Nawapenda.
I have a surprise for you.
Niko na mshangao kwenyu.
How many like surprises? Raise your hand.
Wangapi wanapenda mshangao?
Oh, I see your hands. How many like surprises?
Naona mikono yenu. Ungependa nishangaze wewe?
I want you to give your full attention
Nataka wewe ukuwe makini kabisa kwa mke wangu
to my wife, Evangelist Joy Clegg, as she comes and shares the word with you.
ambaye ni Joy Clegg anapokuja na aseme neno pamoja na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Jambo Migori!
Watu wa Migori, jambo jambo jambo, tima pan kama koni jambo tim kama.
Jambo! Habari!
Udhinade muko aje habari?
Habari!
How are you?
Oh, it is so good to be here with you.
Ni jambo nzuri sana kuwa hapa pamoja nanyi.
It is everything I can do to hold back the tears.
Hakuna kitu ambacho naweza kusema ni machozi tu.
We have prayed for you.
Tunawaombea.
We have prayed for this day.
Tumeombea siku hii na tuko hapa
And now we are here. And so when Senior Director Harrison
na yule director wetu Harrison
was calling you forward, you're making more room for those coming behind you.
ambaye alikuwa akiwaita hapa mbele, wanatengeneza nafasi kwa wale wanakuja nyuma.
Many, many more are coming.
Watu wengi wataingia.
You come forward so many more can come behind you.
So mnaweza songa mbele ili wengine wakuje nyuma yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
And as everyone has said already,
Na pia amesema tayari
we are here for one reason,
tuko hapa kwa sababu moja,
and that is to invite the King of Glory into this place.
na hiyo ni kumwalika mfalme wa utukufu ili akuje mahali hapa.
The King of Glory.
Mfalme wa utukufu.
The word says in Psalm 24, who is this King of Glory?
Neno linasema katika Zaburi 24, ni nani huyu mfalme wa utukufu?
He says, lift up your heads.
Anasema inua kichwa yako
Lift up, you everlasting doors,
ili mfalme wa utukufu.
and the King of glory shall come in.
Inua kichwa yako nyinyi malango, ili mfalme wa utukufu aingie.
Who is this King of glory?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Why are we welcoming him?
Ni kwa nini tunamkaribisha yeye hapa?
I'm speaking to you as if you're my children.
Ninaongea nanyi kana kwamba ninyi ni watoto wangu.
Because, my friend, I have been in